Je, serikali kupitia Wizara ya Afya inapoteza imani ya Wakenya katika vita dhidi ya korona? Katika hafla ya leo ya kutoa taarifa za kila siku kuhusu janga la korona, maafisa wakuu wa afya walikanganywa na takwimu zao wakati wa kuziwasilisha kwa Wakenya. Je, kulikoni?
And some do not even believe in the figures given by the government.
Ni matamshi yaliyotolewa na katibu msimamizi wa afya Rashid Aman katika kikao cha leo na wanahabari kuhusu korona. Lakini hakika wanaotilia shaka takwimu zinazotolewa na serikali wana kila sababu ya kufanya hivyo.
On a sad note, we have lost 19 patients to coronavirus over the past 24 hours. This, as you will see, is the highest number of deaths we have recorded in a single day since the pandemic struck. And it brings our number of fatalities due to the death to now 238. The number of deaths, I am being corrected here, and I'm told that the cumulative deaths is actually 253 and not 238.
But I think that we can clarify. You know, this one will not bring new issues.
Was it an error? The number of deaths is also an error. So let me clarify again, please. Sorry about this, but I am informed that the number, in fact, I was looking at the report, and I think the 19 number is wrong. It's an error. It is 4 deaths that were recorded today. 4 deaths. So I will take back all that stuff about this being the highest number of deaths, so on. Apology.
Mkanganyo huo ukiendelea katika makao makuu ya kitovu cha uwasilishaji wa habari kuhusu janga la COVID-19, Rais Uhuru Kenyatta ameandaa mkutano wa tano wa kitaifa na magavana utakaofanyika siku ya Ijumaa tarehe 24. Mkutano huo umeitishwa kutokana na kuongezeka kila uchao kwa maambukizi mapya ya korona, huku kaunti 44 kati ya 47 zikiathirika na korona. Mkutano huo pia utajadili masuala yafuatayo: utayarifu wa kaunti katika kukabili korona, utekelezaji wa masharti ya kudhibiti maambukizi tangu kufunguliwa kwa kaunti na kadhalika, uangalizi wa maambukizi ya korona hasa katika miezi ya Agosti na Septemba inayotazamiwa kuchacha zaidi.